Kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu aliyemfundisha mwanadamu kwa kalamu, akamfundisha yale yasiyoyajua, na hakuna mola anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah ambaye hana mshirika na ni mtukufu na ndiye mwenye kuruzuku. Ameinyanyua ilmu na akawanyanyua wanawazuoni. Utambue ya kwamba mwanawazuoni amenyanyuliwa si tu kwa kuvaa kanzu mzuri, kwa kuwa amekuwa na ilmu na anayajua yale aliyoyafaradhisha Allah azza wa jalla yaliyokuja katika Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema tena, waja'alahum manaratan wa ahlan lithana, akawajalia wanawazuoni wao ndiyo nuru inayowaka katika sehemu ambazo kuna kiza cha ujinga, kuna sehemu ambazo watu hawamjui Allah azza wa jalla. Wanawazuoni wapo maeneo yale kwa ajili ya kuwatafsiria Qur'ani, aya za Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume Muhammad na kuwaongoza. Lakini pia akamshukuru, akamtakia rehma mjumbe wake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama itakavyokuja katika khutba. Lakini kwa ufupi, kulingana na muda tulionao, Shekhe anasema kwamba amesoma aya iliyokuwepo katika Suratul Baqara. Yaqulu Allahu ta'ala, wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakufundisheni. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa kila jambo. Tafanya ufupilizo kulingana na muda, kwamba Mwenyezi Mungu amewaweka hapa ardhini wanadamu na akajalia utofauti wao ni kumcha Mwenyezi Mungu na wale wenye ilmu. Kwa hiyo hakumwambia Mwenyezi Mungu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam omba mali, wala hakumwambia omba hichi au omba hichi, bali alimwambia waqur rabbi zidni ilma, alimwambia aombe ilmu. Kwa hiyo mwaka mpya wa masomo umeanza, jitahidi kumshajiisha mtoto wako katika kwenda kutafuta ilmu na kumpeleka katika maahid, kumpeleka katika sekondari mbalimbali, kumpeleka katika vyanzo vya elimu vimejaa, na mitaala ya serikali inafanya kazi, mitaala inayofundisha dini ya Kiislamu ipo. Wajibu wako wewe sasa kuchukua asbabi katika kumpeleka mtoto wako kuitafuta ilmu. Mwenyezi Mungu ameisifu pia nafsi yake kwa kuwa amemuumba mwanadamu na akampa ilmu, kama alivyosema katika Suratul Alaq. Amemuumba mwanadamu na akamfundisha yale ambayo hakuwa akiyafahamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu yale ambayo hakuwa hakiyafahamu, kwamba yoyote hata kazini unapelekwa kazini, lakini unapewa vitenda kazi, lakini uwe na elimu na kile unachokifanya. Kwa hiyo hapa ardhini tumekuja kumwabudu Allah azza wa jalla, na tumepewa elimu ambayo ni Qur'ani na Sunna. Ni wajibu wetu tuisome Qur'ani na tusome sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kusali kwa ilmu, tuweze kusali kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokifaradhisha na alivyofafanua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Mwenyezi Mungu si tu aliisifu nafsi yake kwa kuwa amemfundisha mwanadamu yale ambayo hakuyajua, bali ameisifu nafsi yake pia kwa kuwa alimruzuku mwanadamu, alimuumba mwanadamu na kumpa neema mbalimbali katika maumbile na katika vitu vingine, kama alivyosema Alam naj'al lahu aynain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain, kwamba Mwenyezi Mungu anasema hatukumjalia mwanadamu macho mawili ambayo anatumia kuona kwayo, na hata ilmu ni yule anayeona ndiyo anayefaidi katika kusoma. Hatukumpa ulimi akawa anafafanua haya na yale, na utakuta kana kwamba yule mwenye uwezo zile njia za kusoma zimekusanya hivyo viungo. Wanatuambia wenyewe kwamba ni reading, listening na writing, kwamba utaona kwamba wewe utasoma kwa kutumia macho na ulimi, lakini pia na viungo vingine havikuachwa nyuma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ilmu na akatuongoza kwa kutupa viungo mbalimbali kwa ajili ya kuvifanyia kazi. Huo ni mukhtasar katika hutuba yake ya Sheikh ya kwanza kwa ufupi tu. Kwa hiyo utaona kwamba neema ya mwanadamu aliyopewa hapa ardhini inakuwa kubwa kwa kule yeye kuifanyia kazi ilmu anapopewa. Lakini anapokuwa amepewa ilmu hakuifanyia kazi, basi anakuwa hana tofauti yeye na yule asiyesoma, bali yule asiyesoma anakuwa ni mbora zaidi, kwa sababu yeye hakujua, pengine angelijua angelikuwa mbora kuliko yeye. Na anasema katika hotuba yake ya pili, ewe mwanadamu, mwaka mpya wa masomo umefika, na elimu ndiyo kitu pekee ambacho kimeweza kufafanua, kimeweza kutenganisha baina ya daraja za watu hapa ardhini. Yarfa'u Allahu aqwaman wa yad'u al-akharin bililmi, Mwenyezi Mungu anawanyanyua baadhi ya watu kwa ilmu na anawaweka wengine nafasi zao za chini kwa kutokuwa kwao na ilmu. Kwa hiyo sisi mwaka mpya huu wa masomo tusije tena tukabweteka, kwani wanapatikana wanawazuoni katika nyanja mbalimbali. Ukisikia wanawazuoni sio ulama uddini faqat, ulama uddini ulama sharia wa ulama al-lugha wa ulama kadha wa kadha, kadhalika al-atibba wanaingia katika daraja hilo, wana science wanaingia katika uwanja huo. Kwa hiyo usidharau kumpeleka mtoto wako katika sehemu zile za kutafuta ilmu ukadai kana kwamba elimu hii ya huku, elimu hii ya huku. Hapana, msomeshe mtoto wako elimu yake ya dini na ile ambayo ya mazingira. Elimu ya mazingira ni ile ambayo yeye ataweza kuhisabu, ataweza kufanya kazi serikalini, ataweza kuwaongoza wenzake katika muasasati mbalimbali. Kwa hiyo usiseme kwamba elimu hii mimi si hainifai, elimu hii kadha wa kadha. Katika wadhifa mkubwa wa mwanadamu aliyowahi kupewa ni wadhifa wa kuwa yeye mwalimu, kwa sababu ni wadhaiful anbiya, kwamba mwalimu ana wadhifa mkubwa sana. We mtazame hata rais amefundishwa na walimu, mtazame wale madaktari mbalimbali, maatiba wamefundishwa na walimu, watazame mapilot wamefundishwa na walimu. Kwa hiyo ilmu ndiyo njia ya maisha katika ulimwengu. Endapo umeidharau elimu, endapo wewe umewadharau wanawazuoni alulama, basi utakuwa nyuma katika mambo yako ya kidunia na yale ya kiakhira. Kwa hiyo ili tufaulu, basi tuwasomeshe watoto wetu na tuwatukuze na kuwakirimu wanawazuoni, kwa sababu wao ndio nuru aliyoziweka Mwenyezi Mungu hapa ardhini zinazowafundisha watu dini ya Allah Azza wa Jalla, wanaowafundisha watu vipi wataishi maisha yao ya hapa ardhini wakiwa wamepata amani na salama na hawakumuasi Allah Azza wa Jalla. Lakini pia mwanafunzi ambaye yupo mikononi mwa mwalimu amepata neema ya kuwa wewe mwalimu wake, Anatakiwa kulelewa, anatakiwa kuelekezwa kwamba watu wanasoma hivi, hawalali mchana, hawalali usiku wala mchana, wanakesha usiku katika kuhifadhi yale masomo ambayo wamefundishwa. Na wewe mzazi, ni wajibu wako kuwaambia wale wanafunzi, wale watoto wako, basi wafanye revision, wafanye murajaa na mutalaa kwa yale ambayo waliosomeshwa, na sio uwaache watakuja kufeli fi akhir sana. Wakifeli basi si hajafeli yeye tu, amefeli, umefeli mpaka na wewe, kwa sababu njia ya wewe kukuhami huko mbele itakuwa ndogo. Kwa hiyo neema kubwa waliopata kuruzukiwa watu ni neema ya ilmu, ambayo na wanawazuoni wao wana kazi ya kuulea umma, kuulea umma wa Kiislamu na hata kuulea mujtamaa mzima ambao unaozunguka dunia na katika nchi mbalimbali. Sasa wanawazuoni wakiondoka, mapengo yao kuzibika inakuwa shida sana. Kwa hiyo huo ni mukhtasar wa khutba ya shekhe, tusije tukatoa khutba nyingine, lakini kwa ufupi kwamba mwaka mpya wa masomo umeshafika, harakati za kiserikali ziende sambamba na harakati zetu katika kuwapeleka watoto katika mashule na katika kuwahudumikia na kuwatukuza wanawazuoni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.